Tundu Lissu katika mikutano yake yeye anayoifanya maeneo mbalimbali huko Ngorongoro ameweza kuzibua hisia za Dr. Hamisi KIGWANGALA ni kuhusiana na Mheshimiwa William Ole Nasha, mbunge wa zamani wa Ngorongoro aliyetangulia mbele ya haki. Mengi aliyazungumza ikiwemo kwamba hajawasaidia Wamasai, lakini hata hakuwa na msaada akiwa bungeni kuwapigania hao. Karibu sana. Mimi nakuwekea hiki ambacho amekichapisha kwenye mtandao wake wa Twitter Dr. Hamisi KIGWANGALA. Karibu. Aisha ni mke wa marehemu Mheshimiwa William Ole Nasha, mbunge wa zamani wa Ngorongoro aliyetangulia mbele ya haki. Sijui Aisha na watoto wamejisikiaje baada ya kusikia hotuba ya Mheshimiwa Tundu Lissu kumuhusu Mheshimiwa Nasha, sijui. Aisha ni mtoto wa mjomba wangu Mzee Mlekwa, tulikulia wote Msoma Road pale Nzega. Enzi hizo baba yake alikuwa katibu wa UVCCM wilaya ya Nzega, wakati mama yangu akiwa mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Nzega. Nilianza darasa la kwanza shule ya msingi Kitongo pamoja na dada yake Aisha aliyeitwa Chala. Tulikuwa marafiki sana. Mheshimiwa Ole Nasha PKA alikuwa mbunge mahiri sana na makini wa jimbo lake. Aliwapenda na kuwapigania watu wake kwa nguvu sana. Aidha, alikuwa msomaji mzuri wa makala zangu. Amesema hivyo Dr. Hamisi KIGWANGALA. Ni makala za kwake yeye. Sisemi haya kumtetea kwa kuwa ni shemeji yangu na rafiki yangu wa karibu. Nasema kwa dhati ya moyo wangu kuwa depiction of Hon Ole Nasha by the Randy Hon Tundu Lissu is false and fabricated by all terms and means. Nilimjua Nasha na nikuambie ukweli kuwa pamoja na kumuona amekaa kisomi na kiungwana, misimamo yake kwenye mambo yaliyohusu watu wake wa Ngorongoro ilikuwa ni mikali kuliko ya Tundu Lissu. Mara kadhaa kwenye vikao vyetu vya kushughulikia mgogoro wa Loliondo ama zoning process ya Ngorongoro tulipishana na hakulegeza msimamo wake. Mheshimiwa Nasha aliwahi kuomba kujiuzuru waziri na ubunge wake kama watu wake wangenyimwa chakula cha msaada. What a selfless leader he was. Kwa msisitizo, Mheshimiwa Lissu alitaka Mheshimiwa Nasha aongee bungeni kuwatetea watu wake kivipi, wakati muda wote amekaa bungeni alikuwa waziri. Mheshimiwa Nasha alipata fursa ya kuwatetea watu wake kwetu mawaziri na hakupungua wizarani kwetu enzi zile kudai haki za watu wake. Alipigana sana kuhakikisha shule ya wasichana Esere ikijengwa. Mara kadhaa Mheshimiwa Nasha alileta madiwani na malaigwanani kutoka jimboni kwake kuja wizarani kufuatilia mambo ya jimbo lake. Mbunge wa sasa Mheshimiwa Emmanuel Ole Shangai na madiwani mashuhuri kama kina Edward Maura na wengine walikuja wizarani kwangu mara nyingi sana mpaka tulijuana. Huwezi kumdhalilisha marehemu leo hii, siyo sawa. Mimi naweka records lights tu basi. Natoa ushuhuda hapa kuwa Mheshimiwa Nasha aliwasemea watu wake kwa sauti ya juu sana kuliko Mheshimiwa Lissu alivyowatetea wana Ikungi enzi akiwa mbunge wao. Mheshimiwa Lissu anajua kabisa kuwa Mheshimiwa Nasha asingeweza kuongea bungeni kutetea watu wake kwa kuwa alikuwa waziri, lakini anapotosha tu kwa maslahi ya kisiasa. Anatuacha na hoja hii. Tena bila aibu anamchafua marehemu ambaye alikuwa mwanasheria mwenzake, mbunge mwenzake, na akijua kabisa wazi kuwa Mheshimiwa Nasha hawezi kujitetea sababu yupo chini ya ardhi, yani amepumzika pumziko la milele. What a shame. Ametuacha na swali hilo.